Mbunge wa Nyeri Mjini Duncan Maina Mathenge ametoa wito wa amani kati ya viongozi wa kisiasa ili kuepusha uwezekano wa ghasia zinazochochewa na misimamo mikali ya kisiasa. Maina ambaye pia naibu mwenyekiti wa kamati ya uwiano na utangamano wa kitaifa katika bunge la kitaifa amesema anahofia cheche za matusi zinazoshuhudiwa huenda zikaelekeza taifa kwenye ghasia sawa na zile zilizoshuhudiwa mwaka 2007. Mbunge huyo sasa anapendekeza kuwepo kongamano la kitaifa kuwaleta pamoja viongozi kutoka sekta mbalimbali kudumisha amani nchini.
My appeal is that we need a meeting, a peace conference for Kenya, so that we can tone down on this new culture of abuses, vitriol, hatred, and name calling. And I'm appealing to our leadership across the divide, be it political, be it religious, be it the civil society, be it government, that it is time we called ourselves to a meeting. And on this one, I am firm. I am the vice chairperson of the National Cohesion and Equal Opportunities Committee of the National Assembly. The current scenario is threatening the existence of our country. It is threatening the nation that is known as Kenya. And those of us who claim that they love this country, the time to choose our words has come. The times to choose our vocabulary, the time to stop the name calling, the time to stop incitement, the time to stop spreading hate has come. If we do not stop, if we do not stop, we are very close. We are very close to where we were in 2007.
Mbunge huyo alikuwa akizungumza baada ya kutoa vyakula vya misaada kwa waumini wa dini ya Kiislamu katika eneo bunge la Nyeri mjini, ambapo waumini wa misikiti 9 ya eneo bunge hilo walinufaika.
Like I did last year, unfortunately I was not able to do it yesterday. Today, we are distributing food to the Muslim faithfuls at the mosques where they operate. We have been given a list by the imams of 1,500 households that attend the 9 mosques within Nyeri Town constituency. We have just finished with the Ruringu Mosque, which has the biggest community, 630 households. Now we are headed to Majengo with 400 households, and we will progress like that. From Majengo, we will go to Blue Valley, we will go to Kangemi, we will go to Kingongo, and we will finish at Kiganjo.